Kwa utulivu mlioonyesha, inaonyesha jinsi gani Power of Love Songwe tunamjua Mungu, sio jamani? Kwa kusema hivi kwamba tutakapotoka nje kwenye kukata utepe hatutaweza kurudi tena humu ndani. Napenda humu ndani tumalize kabisa, tukikwisha kukata utepe pale nje, basi tuendelee na maandamano yetu.
Na wasalimu kupitia jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninayesimama mbele yenu ni Askofu Gaspar Mizengo, kanisa la FPCT Majengo Tunduma, lakini pia ni mwangalizi wa jimbo la Songwe. Awali ya yote, nitumie nafasi hii kukushukuru mkurugenzi pamoja na uongozi wote na wanakikundi wote kwa kunipa heshima hii. Ninajua kwamba Mbeya na Songwe nzima tunao wachungaji wengi sana ambao mngeweza kuwatumia kuzindua basi yenu hii, lakini kwa heshima mkaona kwamba mnipe heshima hii. Mungu awabariki sana. Bila kupoteza muda, nitasoma neno fupi na baada ya hapo nitafanya maombi na baada ya hapo tutaelekea kwenda kuzindua hiyo basi yetu. Neno la Mungu kutoka kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari ule wa 11, nitasoma hadi mstari wa 14 na nitaruka tena nitasoma mstari wa 18 hadi wa 19. Neno la Mungu linasema, jihadhari usije ukamsahau Bwana Mungu wako kwa kutozishika amri zake na hukumu zake na sheria zake ninazokuamuru leo. Angalia utakapokuwa umekula na kushiba na kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake, na makundi yako ya ng'ombe na kondoo yatakapoongezeka, na fedha yako na dhahabu yako itakapoongezeka, na kila kitu ulicho nacho kitakapoongezeka. Hiyo ni pamoja na makosta, sio kosta tu hiyo moja, ziko kosta nyingi zinakuja. Amen. Basi hapo moyo wako usiinuke ukamsahau Bwana Mungu wako aliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Mstari wa 18 unasema, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri, ili afanye imara agano lako alilowapa baba zako katika kama hivi leo. Jina la Bwana libarikiwe. Ndugu mkurugenzi, pamoja na timu yako yote ya uongozi na wanatimu wote mliopo hapa, haya ni maneno ya Mungu ambayo Mungu aliweza kuwaamuru wana wa Israeli, ambayo pia anatusaidia hata leo, ya kwamba mara nyingi tunapofanikiwa huwa tunafikiri labda ni akili zetu, kumbe sio akili zetu. Tunapofanikiwa tujue ya kwamba anayetufanikisha ni nani? Ni Mungu. Na hivyo nataka kusema hivi kwamba mtangulizeni Mungu katika kikundi chenu, na hapo ndipo mtakapozidi kufanikiwa. Mpango wa Mungu kwa watu wake wanaomcha, ukijenga nyumba moja ujue bado nyumba nyingine ziko mbele zinakuja. Ukifuga ng'ombe mmoja ujue ng'ombe nyingine zinakuja. Ukipata fedha ujue fedha nyingine zinakuja. Mungu wetu ni Mungu wa mafanikio. Lakini anatukumbusha jambo moja, tunapofanikiwa tusimsahau.
Yeye ndiye atupae nguvu za kupata utajiri. Kwa hiyo nataka kusema hivi kwamba Mungu aliyewafanikisha mkapata hii basi, basi na nyingine zinakuja kwa jina la Yesu. Tutafurahi kuona basi nyingi, msululu wa mabasi yameandikwa Power of Love of Songwe. Baada ya kusema hayo, nasema Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe sana. Na wasalimuni nyote kupitia jina la Bwana Mungu wetu aliye hai. Ninatamani kukushirikisha baraka hii iliyobeba shukrani. Sisi kama umoja au familia ya Power of Love Songwe tumekuja hapa kwa lengo moja tu, kumshukuru Mungu basi, kwa sababu sio sisi tumenunua hiyo coaster, bali ni Mungu ametuwezesha kama neno lilivyosema. Baba Askofu, neno ambalo limepita hapa mbele yetu ndicho kilichotuleta hapa. Tumekuja kusema Mungu, hatujafanya sisi, bali ni wewe umetuwezesha sisi. Naomba kwa upendo sadaka hii ambayo tunakwenda kuiweka katika madhabahu hii iwe ni sadaka yenye nguvu kubwa mbili. Iwe ni sadaka iliyobeba shukrani, lakini iwe ni sadaka ambayo imebeba majibu ya uhitaji wa kila mmoja.
Coaster hii kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na watu wote waseme amen.
Makofi tafadhali. Amen. Amen. Asante. Baba Askofu anaingia ndani ya gari sasa. Gari ishazinduliwa.